Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya surati Al-Humaza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumazah alladhi jamaa malahu wa addadahu yahsabu anna malahu akhladah. Kalla kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-afida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Wailu, ole wao. Wailun likulli, kwa kila mtu. Kwa hivyo ole wake kwa yule, kila yule ambaye ana desturi mbaya ya alhamzu wallamz, humazati lumaza, kutaja uyub nnas, moja inda alghaib, moja inda alhudhur, akiwa ameghibu mbele yake humaza lumaza mbele yake. Wa minhum yalmizuna fi sadaqat, mfano ulivyotaja kusema au kufanya ishara yote, ghiba, namima, kufitinisha, yote ni katika alhamz wal-lamz, maneno mawili pamoja kama tumika inakupa maana kila sifa mbaya ya kuhusu wenzio, Waislamu wenzako, katika kutaja mambo yake, katika kukonyezana kwa harakati za mkono au macho au harakati yote, au hata katika maandishi kuandika, hayo yote yanaingia katika nini? Katika kumdharau mwenzio. Na mtu afanye hivi ila akijiona yeye bora kuliko wenzake, kwa sababu kama kwamba yeye hana uyub zozote, hana weakness yoyote, hana udhaifu wote, hana kosa lolote, hana dhambi yoyote, la abadan. Kwa hivyo huyu mtu, na zaidi kinachochangia ni kwamba anapokuwa tajiri si kama mtu maskini. Alladhi jamaa mala wa addada, akili yake basi akusanye pesa awe bora kuliko watu wote, awe sasa na kwa watu wote anaanza kudharau, hasa ikiwa ndo hamna ibada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu katika moyo wake. Hammuhu fi jam'i almal waaddadahu, alladhi jamaa malan waaddada. Kwa hivyo alladhi jamaa malan waaddadahu, anakusanya akizihesabu na kuhesabu tu juu ya hamz wal lamz, tabia hizi mbaya, tabia zisizopendeza katika Uislamu. Alafu kisha mtu huyu hamu yake utakuwa bora watu katika kuwa na mali nyingi. Ndio maana ikaja aya hapa, yahsabu, hivyo anadhani anna malahu akhlada, anafikiria kwamba mali yake aliyokusanya yatambakisha milele, yukhliduhu fi hadhihi dunya, atakuwa akiishi khalidan fiha, milele hapa. La wallahi, ataondoka, ataziacha. Naam, kwa sababu yeye ikiwa anakusanya mali tu anakithirisha na kukithirisha, kama ilivyokuja katika aya nyingine, wayuhibbuna almala hubban jamma, na anapenda mali mapenzi ya hali ya juu kabisa. Katika kupenda mali hali juu hapa nakusudia kwamba nini? Katika kukusanya mali kwake hajaweka sehemu ya kwamba nimuogope Mwenyezi Mungu, nimtii Mwenyezi Mungu, nitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nijitakase kwa Mwenyezi Mungu, hana hiyo. Kwa hivyo mtu kama huyu alladhi jamaa mala adada, ikiwa akili yake kwamba na mali ndio kila kitu, Khalas, kishaipata dunia yote. Yahsabu anna malahu akhlada, kalla abadan, sivyo hivyo anavyofikiri. Mali hizo hazitomweka milele katika dunia abadan, yani mali haitomfanya akaishi milele, kwa sababu itakuja siku yeye mwenyewe atajuta kwa mali yake. Amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atapopewa mkono wa kushoto asema ya laiti ingekuwa sijapewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, ya laiti singelijua hata hesabu yangu nini ndani yake kimeandikwa katika kitabu changu. Anapoona kwamba mali yake yote aliochuma ikawa jeuri na kumkufuru Mwenyezi Mungu na kajiona yeye ndio yeye kama Karuna na Firaun na wengineo. Mali hii nimepewa kutokana na elimu yangu mwenyewe, sio kama nimepewa. Basi ile kujikithirisha, kujiona yeye bora, Mwenyezi Mungu fakhasafa bihi wa bidarihi al-ard, akamdidimiza Karun katika ardhi. Imemsaidia nini? Kwa hivyo hakuna mmoja aliondoka duniani akachukua mali yake ende kumsaidia kumbe ya safari abadan, hakuna chomsaidia. Wamekufa, wameziacha hapa hapa duniani, wakizienjoy watoto wao, wakirithi mali zao, wamechuma kwa ajili ya watoto wao na kuendelea kufanya maovu kwa mali yake mwenyewe, na yeye abebe jukumu. Hajachukua mtu na mali yake yote wala baadhi ya mali yake, bali hata wakati alipokuwa duniani wengi hawajaenjoy utajiri wao, kukusanya mali kwao. Mtu mgonjwa anaambiwa wewe usile ila chakula hichi tu, tena kwenye kisahani cha chai tu kidogo, hawezi kula. Wengine wamekaa hawezi kwenda, miguu haifanyi kazi, hawezi kutamata na ile mali aliyokuwa nayo. Anakaa duniani anaona yule alikuwa fakiri wa hali ya juu kabisa, lakini ana miguu yake, ana nguvu zake, anamuonea choyo. Yaani mimi ningekuwa mali sina hata tone, hata shilingi, hata ndururu, lakini nikapata siha yake yule, anatamani. Na hii katika njia za kutupa mifano ili sisi tujue kwamba mtu anapofanya kwa ajili ya kuchumia dunia yake ende sambamba na kuchumia akhira yake, na kwa kadri ya umuhimu wa akhira kuliko dunia. Kwa hivyo ichumie zaidi kwa amali njema kwa ajili ya kupamba akhira yako na kuitengeneza. Kwa hivyo hii mali utakuja kusema mwenyewe, ma aghna anni malia halaka anni sultania, nisaidieni mali. Kishapewa kitabu mkono wa kushoto, anakwenda zake jahannam, waliyadhu billah. Anasema nini? Ma aghna anni mali, mali yangu yote nilikusanya ile haijanisaidia kitu. Halaka anni sultania, zimetoweka zimeangamia nguvu zangu zote, uwezo wangu. Nilikuwa nikisema neno tu, nikifanya ishara tu, kila mmoja atekeleza. Ufalme wake, sultani ya nguvu zake, pawa yake, anachokisema kinatendwa. Manake binadamu wameishi, watu wameishi Mungu mtu anajiona kama Mungu yeye, anaamrisha anachokitaka, lakini na yote ushauri ya nini? Mali inasaidia kufanya jeuri hizo. Anasema la mali ma aghna anni malia wala sultan, pawa yangu halaka anni sultania, imeangamia, imeteketea, imehilikika. Ilobakia jambo tu khudhu faghullu, mchukweni kamfungeni, thumma sabi faghullu thumma jahima sallu, mpelekeni katika jahim, moto wa jahim. Kwa hivyo huyu mtu ambaye hamaz wa lamaz wa jamaa mal wa addad, Yote haoni kitu, yeye anakusanya mali tu. Yahsabu anna malahu akhla, kalla kalla. Jamani, masahaba walikuwa wakiogopa sana, kwa sababu mtu ataondoka duniani mpaka aulizwe mambo mane. Moja katika haya ni mali, elimu yake, ujana wake katumia vipi, mali yake kachuma vipi, katumia vipi. Mambo mawili mali, masuala yake mawili min aina iktasaba wa fi aina iktasaba, ameipokea vipi, wa fima anfaq, ametumia katika njia gani. Kwa hivyo masuala kama haya yanakuwa mazito sana siku hiyo. Amir al-Mu'minin Umar Khattab, mwanawe Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, alikuwa na ngamia mzuri, kajaza jaza kanona, lakini kila akimtizama ngamia yule, yule ngamia anapokwenda katika maeneo yake, akienda kula majani, kula nini, anakula ngamia mtoto Amir Mu'minin huyu mwacheni, ngamia huyu mtoto Amir Mu'minin mwacheni. Yani katumia jina langu mie kwa kula vyakula vya watu, ngamia wake. Kambela aiduha, mtiende katika Baitul Mal. Ya Abdullah, unatumia jina langu kwa ajili ya kuboresha mnyama wako, mtie katika Baitul Mal, mrejeshe, sitaki kubeba jukumu. Kwa hivyo watu kama hawa jinsi ile hofu zao, jambo wanaitabiri kama hili kwamba hii jamaa mala wa adada ataingia katika yani kumbo hilo la watu wenye kukusanya na kuadid na kukusanya na kuhesabu. Naam, lakini min babi nini? Min babi taqwa ya hali ya juu, katika njia ya nini? Kumcha Mwenyezi Mungu walikuwa wanafanya hivyo. Na katika kupata utulivu wa moyo, katika siri ya saada waridha, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika kile alichokujalia Mwenyezi Mungu, walqanaa, ukikinai. Hizi ndio hasa ndio siri ya saada ya furaha katika nyoyo za waumini eh? Kwa hivyo kila kitu anakuwa anakifanyia hesabu yake, hichi nitahesabiwa kesho. Kwa hivyo nikifanye kile kwa njia apendayo Mwenyezi Mungu. Sifa za kukusanya mali kwa wingi na kukaa kuzungumza zungumza habari za watu na kuchokoza watu na kudharau watu, basi hizi katika kutaja mambo ya watu haya, bila shaka ni mali ile aliyokusanya inamfanya ile kuwa na power ile. Mwenye pesa anasema sasa, money speaks, wanasema pesa ndo zinasema bwana. Mwenye pesa anasema anafanya anachokitaka, hakuna anaweza kumwambia kitu. Akishalisha tu huko na huko na huko, watoto kwa upande wake, si ndio dunia inapokwenda siku hizi eh? Kwa hivyo anaona mali inampa sulta power, mali na sulta power, anaona watu wote si chochote si lolote, anaanza kudharau watu, kuchukia watu, kuona si chochote si lolote, wanasema wanavyotaka, wanatukana wanavyotaka, wanafanya maskhara wanavyotaka. Kwa hivyo tizama mambo mawili haya yanavyokwenda sambamba, kwamba humaza na lumaza inachangia katika nini? Katika jamu almal wa adad, na kuhesabu mali. Naam. Kwa hivyo anakuwa mtu huyu taanan laanan, hamazan lamazan, sifa zote anakuwa nazo hizi kazi yake kulani na kuonea na kuzungumza katika mambo ya watu yanampeleka mbali na tawadhu. Atawadhu, kutokuwa na kibri, anakuwa yuko mbali naye, wala haweki respect, heshima kwa watu kama ipasavyo.
Kwa sababu yeye hajali, yeye anakusanya tu. Mtu anategemea kutoa zaka au kutoa sadaka au kutumia katika mambo ya kheri kwa ajili ya maslaha ya watu, la wallahi, hategemewi. Tahsabu anna malahu akhlada, kalla, sivyo hivyo. Kalla la yumbadhanna fil hutama, la yumbadhanna, hasha, sivyo hivyo. Matokeo yake mtu huyu mwisho wake la yumbadhanna, mtu huyu atavurumishwa fil hutama, atavurumishwa katika hutama. Katika sura tatu zilizopita tumeona Hawiya, wama adraka ma hiya naru hamia, alafu tumeona Jahim, law ta'lamuna latarawunna aljahim, Hawiya, Jahim. Hapa tunaona hutama. Yahsabu anna malahu akhlada, kalla la yunbadhanna, kalla la yunbadhanna. Wanasema lamu hii la ya mwanzo, lamu lilqasam, ya kiapo. Mwenyezi Mungu anaapa kwamba huyu mtu yunbadhanna, atavurumishwa. Nani atakayevurumisha? Bila shaka ni malaika, malaika aladhab. Kwa hivyo zabaniat nar ndio wao watakaovurumisha. La yumbadhanna, watavurumishwa. Na unaposema watavurumishwa, tukitazama hilo neno lenyewe nabadha, annabadha yambudh, nabadha yambudh yatarh warami, kumvurumisha, kumtia mtu, kumrusha. Na ukitazama hii neno nabadha imetumika sana katika Qur'an. Falamma jaahum rasulun min indillahi alkitab, alipowajia mtume kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, ikisadikisha yale yaliyokuwemo katika vitabu vyao Taurati na Injili. Nabadha fariqu min alladhina utul kitaba kitab Allah, walipuuza wakatupilia mbali. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, walikundi katika waliopewa kitabu, nabadha, wametupa nini? Wametupa kitabu Allah waraa dhuhurihim, kitabu cha Mwenyezi Mungu wamekitupa mgongoni, hakina maana. Wamekitupa waraa dhuhurihim, kaannahum la ya'lamun, kama kwamba hawajui. Au awakullama ahadu ahdan, kila akiweka ahdi alkitabe, nabadha fariqun minhum, huja kundi katika wao wakavurumisha, wakapuuza, wakatupila mbali wasi. Na hii fanabadhuhu waraa dhuhurihim, kama aya nyingine pia imesema, wamechukua mithaq na ahadi kwa Mwenyezi Mungu, alladhina utul kitaba, wafanye nini? Wabainishie watu, wasifiche ilmu waliopewa, maelekezo ya Allah. Latubayinunnahu linnasi, mtabainishia watu, wala taktumunahu, wala hamtoficha. Wametoa ahadi, wamechukua ahadi, lakini wafanya nini? Kinyume na fanabadhuhu waraa dhuhuri, wakatupila mbali, wala wasiwaambie watu kwa maslaha kidunia, kusanya mali. Na kwa hivyo utaona kwamba neno hili limetumika sana. Firauni alipomfuata Musa, alipofika katikati ya maji, Musa akakipita akakiuka upande wa pili, Mwenyezi Mungu kajalia akazamisha. Baada ya kupiga fimbo bahari ikagawika, baadaye kaambiwa wache hivyo hivyo. Walipofika kati wale Firauni na jeshi lake wote wakaangamizwa, wakazamishwa. Fa akhadhnahu wa junudahu, tukawachukua wao na askari wake mpaka walipofika kati hii, fanabadhnahum fil yam. Fanabadhnahum nini? Tarahnahum, tukawatumbukiza, tukawatia, tukaangamiza fil yammi, katika bahari. Kwa hivyo neno hili hata Hata inapokuja katika Dhannuni, alipomezwa na samaki mkubwa, Mwenyezi Mungu akamwamrisha yule mnyama, yule samaki amteme katika ufukwe. Fanabadhnahu bilarai wa huwa saqim, na hali akiwa mgonjwa. Kwa hivyo neno hili tukilitizama nabadha ni maana kama kitu samaki kaja kamtema, kumvurumisha, kumtema, kumtupa kutoka juu kwenda chini, yote inaita maana la yumbadhanna. Manake ingeje la yutrahanna, la yurmauna, ingelitupwa rami au kutumbukizwa au, lakini imekuja nabdh, kule kuvurumishwa kwa hali ya ihtiqar, ya hali ya kudhalilisha na ihana, kumhini mtu. Imetumika neno pahala pake, kalla la yumbadhanna, kama alivyojiona bora kwa kukusanya mali na juu. Kwa hivyo sisi tutamvurumisha. Alafu kaona kwamba yeye katakabar, la tutamfanya dhalili, la yumbadhanna fil hutama, tutamtumbukiza katika nini? Kwa hivyo la yumbadhanna, la yutrahanna, la yurmayanna, yarmi yani yote maana moja, la yutrahanna au la yurmayanna, la yumbadhanna. Na siku zote hii inakuja min a'la ila asfal, kutoka juu kwenda chini. Halafu inakuja nini? La yumbadhanna fi lhutama. Alhutama ni moto, au sivyo? Tutamvurumisha katika moto wa hutama, ili watu wajue hutama kusudio wake ni moto. Allah anauliza wama adraka mal hutama, unajua kitu gani ukafahamu yule hutama ni kitu gani? Wama adraka mal hutama, akaelezea narullah, ni moto wa Allah almuqada, ambayo ulio nini, uliowashwa. Kwanza alhutama min asma'i nar, kama hawiya na jahim na hutama na sair na saqar na ladha, ladha sio ladha, ladha, hayo yote katika majina ya nini? Ya nar. Yani watu walikuwa wanajua hutama asli ya neno nini. Hatm, hatm bimaana kuvunja kitu, kuvunjika vipande vipande, kugawika gawika. Ndio siku hizi mfano wanaita kwa kizungu wreckage. Mfano ndege imelipuka kutoka juu ikifika chini inaitwa tahatumu taira, inaitwa nini? Ndege ikifika chini vipande vipande vidogo vidogo huku na kule na kule, sio maanake nani Ibrahim kenda kasalahtimanna, nitavunja vunja nini masanamu yao wakiondoka. Wakarudi mbio, man faala hadha bialihatina, yuqalu Ibrahim. Kwa hivyo hutam, na vile vipande vilivyobakia baadaye ikaitwa hutam, hutam taira au meli, wreckage of a ship. Meli imekuja pigwa na mawimbi huko, ikagonga mwamba huko, ikapiga katika jabali, katika bahari, ikavunjika vunjika vipande vipande, hutam. Kwa hivyo na katika miujiza kwamba naml, kidudu chungu kidogo, anaambia nini? Udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, jeshi la Suleiman linakuja huko. Huyu taban katika wadudu chungu namla, qalat namlatun, anasema namla ni kimetumika kikike, na ndo katika wadudu jike ndio lenye kufanya kazi, jike wenye kulinda, jike wenye kuwapa indhari, jike. Qalat namlatun udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junudu, asije akakusageni sageni, sio nini tahinakum. Atahn ni kusaga kitu kama unga, lakini la yahtimannakum, kukuvunja vunja kama sandarusi au kama glass, kioo kinavunjika vipande vipande, na ndio mwili wa namla umefanya kama sandarusi, kama kitu ambacho kinavurugika, sio kinasagika, kinavurugika, kinasagika. Ingelikuwa si maneno ya Mwenyezi Mungu, vipi Muhammad aeleze kuhusu mdudu huyu namla kwamba Selemani akuya jeshi lake na nyinyi mko nje, jificheni chini, asije miguu yao ikakusageni, sio ikakusageni, ikakuvurugeni. Itampikia mtu kweli kwamba itakuvuruga au itasagasaga ama itavuruga, itavunja vunja? Haiji ila kusagika, sio la yahtimannakum Suleiman wa junuduhum la yash'urun, yani hali wao hawahisi. Kwa hivyo neno hutam ukipata, walikuwa wanajua ni maana hutam, kuvunjika vunjika kitu, sio hasa kikiruka kutoka mbali au kukanyagwa nini, yavunjika. Lakini ili wajue ibtikarat katika mubtakarat alquran, katika maneno ambayo yamekuja katika Qurani kuwafundisha watu, unasoma la yumbadhana fil hutama, atakuvurumisheni katika hutama. Mwenyezi Mungu atakuwafahamisha kwamba hii hutama, sifikiri vitu vyenye kuvunjika nje, hii hutama mnajua wenyewe. La, wama adraka mal hutama, unajua kitu gani hutama? Ina maana nyingine. Wakaanza kujua waumini kwamba hutama ni narullah, ni moto wa Allah, sio moto wa mzee Asmani wala mzee Mkumba, ni narullah wa Allah. Na ikiwa binadamu moto wake mnaujua je, kefu Mungu moto wa Mwenyezi Mungu? Na hajasema nuru Rabb, naru Rabb, maana Rabb iko rububia, kuna malezi na nini, sawa, Mola mlezi. La, Allah sifa zake za ukali, narullah. Kwa hivyo kila utakayofikiria moto wa duniani wewe ni sehemu moja tu katika 70 kwa mwako wake na ukali wake na kuumiza kwake na kuunguza kwake, narullah. Tena narullah wenyewe basi kuzidisha ile nguvu zake na kitisho chake, ndio imekuja wama adraka. Sifikirie mnaofikiria nyie bwana, wama adraka mal hutama, narullah narullah almuqada, moto ambao uliowashwa. Mwenyezi Mungu ameumba vile vile mshawaka, sio kwamba kusanya kuni haya, koka moto, lete kibiriti, la, almuqada. Na hivi sasa pia unawaka huko
Hivi sasa.
kwani na pepo si pia iko mpaka sasa hivi sasa, na mnasubiri watu, hauzimiki bwana, wala haogopi kuisha petroli wala kuisha gesi. Mwenyezi Mungu mwenye kuumba kila kitu, kun fayakun, narullah almuqada. Kwa hivyo walikuwa hajui kama ni moto, lakini wanajua nini maana yake hutama. Kwa hivyo Qur'ani imewafundisha maana Qur'ani, kwamba iko nyinyi mnajua hutama kuvunjika. Qur'ani na madlul thani, madlul akhir, dalili na maana kusudio jingine, wa huwa narullah almuqada. Kwa hivyo hapa narullah almuqada hiya alhutama. Ma hiya alhutama? Hutama, humaza, lumaza, muqad. Inatumika uslubu yani, subhanallah, lugha hali ya juu kabisa. Aya chache kama hivi, lakini unakuta maneno yenye kwenda mfumo mmoja. Na kwa kadri alivyokuwa akikusanya mali na kibri yake, jeuri zake, Mwenyezi Mungu kamjalia atamvurumisha, kumdhalilisha, atamvurumisha, amvunje vunje mali yote ile iliyokusanywa kwa tabu, mali yote ile itakuwa ndo sababu nini ya kuteketea na kupotea potea. La yumbadhana wama adraka mal hutama nar Allah. Nani la yumbadhana fi hutama? Mali yake au yeye mwenyewe? Bali yeye mwenyewe na mali yake pamoja, waunguze nazo. Kwa hiyo mali waunguze vipaji, waunguze mbavu zao, waunguze nazo. Mambo hadha makanastum li anfusikum, haya ndio mlikuwa mkikusanya kwa nafsi zenu. Narullah almuqada.
Allati tattaliu ila alafida, inapanda mpaka katika vifua. Inshallah tutamalizia hapa kipande hichi kilichobakia, pamoja na kuanza sura mpya inshallah. Darasa ijayo tutaingia katika Surati Al-Fil. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.